Wewe, narudia tena, sitaki kukuona huko ndani. Sawa? Mke wa mtu, unawezaje ukafanya upumbavu kama huo? Unawekwa mitandaoni, kila mtu anakuona pale, kitu gani ambacho kinachofanyika?
Mume wangu najua, lakini nisamee mume wangu, nisamee, nipo chini ya miguu yako mume wangu. Mbona yote unanisamee? Kwani ili usinisamee mume wangu? Please mume wangu.
Mwanamke wa mtu akupostiwa mitandaoni, tena kila mtu anaona upumbavu ule.
Mume wangu.
Naomba usogee huko, naomba usogee huko. Sitaki tena nikuone unavuka huu mlango na kuingia ndani kwangu.
Njoo mume wangu, songe hivi, nisamee mume wangu. Sirudi tena, please nisamee mume wangu.
Baada ya kusamehe, unaweza ukawaaminisha watu kwamba kila kilichopostiwa ni uongo. Eti
Hapana, sirudi tena, nisamee.
inuka nikusamehe. Inuka. Shika pochi yako. Chukua.
Hello.
Habari yako?
Salama, niambie.
Poa, Franco. Una maana gani kutuma juu ya picha ya Instagram?
Picha gani?
Ah, okay. Kuna ujumbe ukiingia hapa na tunaonyesha umetuma picha uliyoipiga Instagram tena ukiwa na mwanamke mwingine. Una maana gani?
Ni akaunti yangu ya Insta. Kwa hakuna mtu ambaye anaweza kunipangia.
Mm.
Alafu nikwambie kitu ina. Siku nyingine ukipiga uwe na kitu cha msingi cha kuniambia.
Wewe Franco.
Nani alokupa ruhusa ya kuingia humu ndani?
Franco, kwani unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu hichi ni chumba changu. Ingebidi kipindi unakuja unipe taarifa. Unaanzaje kuja bila kunipa taarifa?
Wewe ni mpenzi wangu na uhuru wa kuja hapa muda wote ninaojisikia.
Wewe ni mpenzi wangu na uhuru wa kuja hapa muda wowote, kwa kuwa hichi chumba ni cha kwako.
Sina maana hiyo. Lakini kwa nini unaongea hivyo? Kuna sehemu nimekukwaza?
Ndiyo. Kiufupi Aina, mimi nimesha kuchoka. Na ndio maana hata jana nikadiliki kuposti zile picha za utupu.
Aha.
Na mimi nilitegemea usingeendelea kuforce mahusiano kiasi hichi, lakini nashangaa. Yaani hata kukuona hapa nakushangaa.
Ah. Kwa ina maana ulifanya makusudi?
Ndiyo, nilifanya makusudi. Kiufupi, naomba utoke humu ndani.
Mimi siendi popote.
Nitaongea tena kwa vitendo. Toka.
Toka!
Nini?
Chungu.
Chungu? Ah, una vituko sana.
Onja. Onja.
Naomba ninywe mwenyewe vipi?
Sawa.
Nakunywa mwenyewe ndio nipe.
Kunywa.
Nipe.
Aina, tafadhali naomba ufumbe macho yako.
Haya.
Fumbua.
Franco.
Nikwambie kitu.
Franco.
Hmm?
Asante.
Nikwambie. Naahidi hata siku moja haitotokea mimi kukusaliti wewe. Ila kila siku nitakuwa najitahidi kwa lengo la kulinda upendo wetu usije ukapotea. Sawa?
Nafurahi kusikia hivyo.
Hili swala halitoishia hivi. Ni lazima nihakikishe kila mwanamke atakayekuwa karibu na mimi ni lazima apate maumivu ya mapenzi kama niliyopataga mimi.
Franco.
Wewe tena. Hivyo mwanamke unanitakia kitu gani? Wewe unatafutia nini mimi?
Franco, nimegundua kuwa siwezi kuishi bila wewe, na ndio maana niko hapa.
Kwa kuwa mimi ndo namiliki pumzi yako.
Sina maana hiyo. Nakupenda.
Mimi sikupendi tena. Na endapo ukiendelea kunizonga kiasi hicho, nitakuchukia. Hivi unajua kwa nini mimi haya yote nayafanya?
Kuna jambo nataka nikuelekeze. Franco.
Ndio.
Yaani kwa sasa hivi ninavyoongea hapa, yaani mahusiano yangu mimi na wewe yani ndo basi tena.
Pamela, uko serious?
Nishampata mwanaume mwingine, mwanaume anayejua kupenda, mwanaume mwenye muonekano mzuri, mwanaume anayejua thamani ya mwanamke.
Pamela, umeshasahau kila kitu tulichokifanya nyuma katika maisha yetu.
Haijalishi.
Umeshasahau nilikuwa najitahidi kufanya kazi ngumu ili mradi nikutunze hata kwa uchache. Leo hii unakuja unazungumza maneno makali kiasi hicho mbele yangu. Kweli?
By the way, yani kiufupi, yani sijapendezwa na muonekano wako, yani jinsi ulivyo yani.
Alafu hebu jiangalie vizuri, alafu niangalie na mimi. Unaweza kuwa na mimi kweli?
Mimi siwezi kuachana na wewe.
Nadhani hapo tushaelewana. Lifanyie kazi. Sawa?
Pamela, nakupenda.
Kajambe ulale.
Sonwabile siyathandana ubazamile uzohlukanisa mahluleka.
Hiyo ndio sababu nimepitia mengi sana. Nimejitahidi kumsihi arudi kwenye maisha yangu, lakini ilishindikana. Naanzaje kumwamini mwanamke yoyote? Toka siku ile mimi niliapa nitahakikisha kila mwanamke apate maumivu kama niliyopata kipindi kile, na ndio maana hata wewe nakufanyia hivi ili tu na wewe uumie kama mimi nilivyoumia. Najua nakukosea, lakini sina chaguo. Aina, naomba utoke.
Franco, naomba nipe nafasi. Nakupenda.
Sihitaji tena kusikia neno hilo nakupenda Aina, inabidi unielewe. Wewe si wa kwanza kuniambia hilo neno. Pamela alishawahi kuniambia kipindi hicho ananihitaji, Franco nakupenda nakupenda, lakini mwisho wa siku akaishia kunipa maumivu kwa kiasi kikubwa kwenye maisha yangu. Aina, sihitaji kukufanya kitu kibaya. Naomba utoke. Toka bwana!
Nina mimba.
Wewe ni mjamzito? Uko serious? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini nimekuwa mapema kiasi hicho? Una uhakika ya mimba ni ya kwangu?
Nina ujauzito wako Franco, na ndio sababu iliyonifanya niwe hapa.
Lakini nahofia, unajua, nahofia nitapata maumivu kama niliyopata kipindi kile.
Na kuahidi niko hapa kwa ajili ya kufuta na sio kukukumbusha. Nipe nafasi.
Unanipenda?
Nakupenda Franco.
Nakupenda pia.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.